Hiyo tarehe 7 mwezi wa 12 tulianza na kamati kuu ya chama kama ambavyo nimeshasema tayari. Tarehe 8 mwezi wa 12 tulikuwa na kamati tendaji ya baraza la wazee, lakini pia kuna kamati tendaji ya BAVICHA. Tarehe 10, tarehe 9 kulikuwa na mkutano mkuu miwili, ambao kulikuwa na mkutano mkuu wa baraza la vijana wa Chadema kwa maana BAVICHA na baraza la wazee, ambapo walifanya uchaguzi wa kuwachagua mwenyekiti na makamu wa baraza. Lakini jana pia kukawa na uchaguzi kwa ajili ya kamati tendaji ya mabaraza yote mawili kuchagua katibu mkuu wa baraza, manaibu wake na mweka hazina. Na baada ya jana, leo ambayo ni tarehe 11, kamati tendaji ya baraza la wanawake wa Chadema kwa maana BAWACHA imeanza kuketi kwa ajili ya kuandaa mkutano, kikao cha mkutano mkuu ambao utafanyika kesho. Kwa hiyo kesho ndio siku ya BAWACHA ambapo watakuwa wanaanza kumchagua mwenyekiti wa BAWACHA taifa, watachagua makamu mwenye viti kwa maana Tanzania bara na Tanzania visiwani. Na kesho kutwa ambapo itakuwa ni tarehe 13, kamati tendaji ya BAWACHA tena itaketi kwa mara nyingine kwa ajili ya kumchagua katibu mkuu wa BAWACHA na manaibu wake kutoka bara na visiwani. Baada ya tarehe 13 kutakuwa na, haitakuwa break, hatuwezi kusema ni break, hatuwezi kusema ni mapumziko kwa sababu vikao vingine vitakuwa vinaendelea kwa maana secretariat na vikao vingine huko vya kikatiba. Lakini tarehe 16, na hii ni muhimu, tarehe 16 kamati kuu ya chama itaketi kwa ajili ya kufanya uteuzi wa wagombea wa nafasi mbalimbali wa ngazi ya taifa kwa maana ya ndani ya chama. Tarehe 16 kwa utakuwa na uteuzi kwa maana zile nafasi za mwenyekiti wa chama taifa, makamu wa chama Tanzania bara, Tanzania visiwani. Kutakuwa na wale wajumbe wa mkutano mkuu wa chama, kutakuwa na wajumbe wa baraza kuu la chama ngazi ya taifa. Kwa tarehe 16 kamati kuu itaketi kwa ajili ya kufanya, baada ya kuwa kazi zimeshafanyika, kazi za usaili, kwa tarehe 16 kamati kuu inaketi kwa ajili ya kufanya uteuzi wa wagombea wenyewe, wagombea rasmi wa nafasi hizo kama nilizozisema. Sasa huko mbele, baada ya tarehe 18, tarehe 16 kamati kuu ikishaketi, tarehe 17 baraza kuu la chama litaketi kwa ajili ya kuandaa ajenda za mkutano mkuu wa chama ambao utafanyika tarehe 18, ambapo ajenda yake pamoja na ajenda zingine kama masuala ya mabadiliko ya katiba, ajenda kuu itakuwa ni uchaguzi wa ndani ya chama. Alafu tarehe 19 mwezi huu baraza kuu la kwanza litaketi kwa ajili ya kufanya kuthibitisha uteuzi, lakini kwa kupiga kura ya kumchagua katibu mkuu wa chama na manaibu wake kwa maana ya naibu wa Zanzibar na naibu wa bara. Tarehe 20 kamati kuu ya kwanza itaketi kwa ajili ya vikao vingine vya kikatiba kama ambavyo tayari nimeshasema. Watu walikuwa na hamu ya kuweza kuyapata kwa sababu ilitokea usiku zaidi yakawa hajatangazwa, lakini pia nafasi ya baraza kwa maana baraza la wazee walifanya uchaguzi wao juzi na wamepata safu yao nyingine mpya kuanzia mwenyekiti mpaka katibu, mpaka naibu, na nitasema kama ifuatavyo. Mwenyekiti wa baraza la wazee wa Chadema alichaguliwa kuwa ni Hashim Juma Isa, ambaye kama mnavyojua kwa pia ameserve kwa miaka mingine mitano iliyopita, kwa amepewa muda mwingine hata miaka mingine mitano. Na makamu wake kwa bara atakuwa Susan Sei Mlimo, ambaye pia naye mnajua anakwenda kuserve kwa mara nyingine tena. Na makamu wake wa mwenyekiti kwa makamu mwenyekiti baraza la wazee kwa upande wa Tanzania Zanzibar ni Idrisa Jumbe Mkila. Kwa nafasi ya katibu mkuu walikuwa wanagombea watu wawili, kulikuwa na Roderick Emmanuel Lutembeka na Dr. Milton Makongoro Mahanga, na wazee wakamchagua Roderick Emmanuel Lutembeka kuwa katibu wao kwa mara nyingine katibu wa baraza la wazee wa Chadema. Kwa nafasi ya naibu katibu mkuu bara alichaguliwa, kulikuwa na watu wagombea wawili, Andrew Soge Kimbombo na Helen John Kayanza, na mkutano mkuu wa baraza la wazee ukamchagua Helen John Kayanza kuwa naibu katibu mkuu wa baraza la wazee kwa upande wa bara. Kwa upande wa naibu katibu mkuu Zanzibar kulikuwa na wagombea wawili, Haji Kali Haji, Hamadi Mwitumbe Mbaru, na wazee wakamchagua Hamadi Mwitumbe Mbaru kuwa naibu katibu mkuu wa baraza la wazee kwa upande wa Zanzibar.
Baada ya mkutano mkuu kuwa umeketi juzi kuwachagua hawa viongozi wa ngazi ya juu kwa idadi niliyotamka kwa mujibu wa mwongozo wa baraza la wazee, jana ikabidi kamati tendaji iketi kumteua mweka hazina wa baraza hilo ambaye walimteua Elasto Singila Gota. Kwa hizo ni update ambazo kwa wakati mlikuwa mnazihitaji, na kwa hatua sasa kama nilivyowaambia, kwa sasa kikao kinachoendelea ni kamati tendaji ya BAWACHA kwa ajili ya kuandaa mkutano mkuu ambao utafanyika kesho kwa ajili ya kuchagua viongozi wao wakuu wa ngazi ya taifa. Hatimaye waliweza kumchagua Mheshimiwa John Justin Pambalu kuwa ndo mwenyekiti wa baraza la vijana wa taifa, akichukua nafasi ya Ole Sosopi ambaye amemaliza muda wake. Kwa upande wa makamu mwenyekiti wa BAVICHA Bara, mkutano mkuu wa BAVICHA ulimchagua Moza Ali kuwa ndo makamu mwenyekiti wa BAVICHA kwa upande wa Tanzania, kwa upande wa Tanganyika, na mkutano mkuu kamchagua Mheshimiwa Omari Othman Nasoro kuwa ndo makamu mwenyekiti wa BAVICHA kwa upande wa Zanzibar. Watano, ambapo ni wa kwanza alikuwa Gwamaka Stafford Mbugi, Nusrat Shabani Hanje, Noel Kevin Shao, Ali Hemedi Mungwali, Tito Emmanuel Kitalika. Sasa baada walivyokwenda kwenye uchaguzi, kwa maana raundi ya kwanza, Gwamaka Mbugi alipata kula 14, Nusrat Hanje alipata kula 14 pia, Hemedi Ali alipata kula 13, Noel Shao alipata kula 1 na Kitalika alipata kula 0. Kama nilivyosema awali, kwa mujibu wa katiba ya Chadema, ili lazima utangaze, lazima upate 51 plus kwa watu wote wakawa kwanza wakawa wamegongana na akawa hakuna kupatikana mshindi. Kwa hiyo ikabidi round ya pili ifanyike ambako walikuwa watu wawili, kwa maana Gwamaka Stafford Mbugi akapata kula 19 na Nusrat Shabani Hanje akapata kula 23. Kwa hiyo msimamizi wa uchaguzi jana usiku wa manane, kama nilivyowaambia mapema kwamba tulikuwa kama mara nyingine kwamba tulikuwa kukesha, akamtangaza Nusrat Hanje kuwa ndio katibu mkuu mpya wa baraza la vijana wa Chadema kwa maana ya BAVICHA kwa kupata kula 23. Katika nafasi ya naibu katibu mkuu wa BAVICHA bara kulikuwa na wagombea 7. Nitataja kwa majina yao kabla sijasema uchaguzi ulikuwaje. Kulikuwa na Sunday Amedius Ulio, Hilda Newton, Juliana Chesco Choga, Yohana Lugembe Kaunya, Justin William Simon, Philemon Dickson Mwanjala, Ayubu Isa Migela. Kwa hao watu walikuwa kwenye raundi ya kwanza, ambako matokeo yalikuwa raundi ya kwanza ilikuwa Sunday Ulio alipata kula 5, Kaunya alipata kula 12, Hilda Newton alipata kula 5, Justin alipata kula 8, Philemon alipata kula 6, Juliana alipata kula 3, Ayubu alipata kula 1. Kwa kama mnavyoweza kuona hakuna mtu ambaye amevuka asilimia 50. Kwa hiyo ibidi ifanyike raundi nyingine ya pili ambapo walikwenda watu wawili kwa maana ya Kaunya na Justin, na Kaunya akatangazwa kuwa mshindi kwa kupata kula 28 dhidi ya Justin alipata kula 14 ambayo ni nusu yake. Kwa nafasi ya naibu katibu mkuu wa BAVICHA Zanzibar alikuwa ni mtu mmoja ambaye alipigiwa kula na akapata kula za ndio nyingi zaidi ya asilimia 50 kwa mujibu wa katiba ya Chadema, na alikuwa ni Haji Abeidi Haji.
Shukrani kwa kuweza kuichagua Icon TV, lakini kuifanya kuwa ndo kituo chako bora zaidi cha kuweza kukupa habari, lakini katika muda muafaka. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini steering ni mimi tu, hakuna mwingine. Na kuelekea Desemba 22, 2019 ambapo tunakwenda kucelebrate miaka mitatu ya kuanzisha kwa Icon TV. Tunakwenda kuiombea dua Desemba 22, 2019. Bado naendelea kukuhimiza wewe mdau, wewe rafiki yetu wa karibu, ili tuweze kujitokeza kwa wingi zaidi kwa ajili ya kusherehekea miaka mitatu ya uwepo wa Icon TV katika tasnia hii ya habari.
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika. Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.